Tuanzie kwenye mchaka mchaka wa mchezo wa leo.
Okay.
Unaona Simba kama anaisogelea sogelea tena taji lake.
Of course hawaamini macho yao, na hichi ndio ambacho kitakuja kutokea mwisho wa msimu. Kuna watu sasa hivi badala ya kutetema wanatetemeka. Tuwaambie tu waendelee hivyo hivyo kwamba hawaamini, lakini kitakachokuja kuwakuta, kuna watu watapokonywa tonge mdomoni na watafukuzana sana. Tunaomba tu kwa heshima na taazima na ustaarabu, kama kuna mtu yoyote anajua ndugu yake sasa hivi hatetemeki, hatetemi bali anatetemeka, ahakikishe kwamba kamba zinakaa pembeni, visu, vile vitu vya nchakali nchakali, maana tunajua ndugu zetu wana hasira sana, sio wavumilivu, sio watu wa subira. Bado pointi 8, tunawakumbusha bado pointi 8 toka 13 11 leo pointi 8. Na hicho ambacho tunakifanya, tunakuja kufanya mapinduzi zaidi. Yani kuna historia itafutwa, hii rekodi itafutwa na historia itaandikwa.
Kwa hiyo bado matumaini ya ubingwa kwa wekundu wa Msimbazi hapo.
Mimi binafsi nilikuwa nimewabariki, ila ninachoona ni kwamba wanauchezea chezea. Tuko serious sana, tunajiamini, na narudia tena, kuna watu watapokonywa tonge mdomoni, badala ya kutetema watatetemeka. Mnyama is back. Alafu tuwakumbushe jamani, John Raphael Bocco is back. Johnny Johnny yes baba, tunalitaka kombe, tunawaambia tunalitaka kombe, wakae kwa kutulia.
Mpaka mmeanza ligi mwishoni hivi.
Aso si ndio kawaida yetu. Anacheka mwisho kaka ndo anacheka zaidi kakaangu.